Ewe ndugu yangu mtukufu, mimi mdhaifu wa jana katika Uislamu, sijui kitu chochote katika dini, na lakini nimesikia mijadala mingi kuhusu swala ya Ijumaa na shahidi zake na idadi ya wenye kuhudhuria, na kwa ajili ya hilo nimetoshewa na maneno yao mengi, sijui machukulio yake. Nipitishe nini ukiwa juu ya uwanja wa hili jambo? Kwa sababu mimi nimemsikia Shekhe anasema, waulizeni watu wa elimu ikiwa nyinyi hamjui. Nimekuona wewe katika watu wa elimu, ni upi usawasawa katika sharti za Ijumaa na idadi ya wenye kuihudhuria?
Aljawab ya akhi karim, jazakallahu khairan jazai. اعلم أن للجمعة شروطا باعتبار الصحة وشروطا باعتبار الوجوب. وسميت الجمعة جمعة لاجتماع الناس فيها أو لما جمع فيها من الخير. أما شروط وجوبها الإسلام والحرية والبلوغ والعقل، فلا تجب الجمعة لكافر وعبد وصبي ومجنون، وكذا المغمى عليه بخلاف السكران، لقوله صلى الله عليه وسلم: الجمعة واجبة على كل مسلم إلا على أربعة: عبد مملوك وامرأة وصبي ومريض. أما المجنون فلأنه غير مكلف. ومن شروط الوجوب أيضا الذكورة والصحة والاستيطان، فلا تجب الجمعة على المرأة لأن في خروجها إلى الجمعة تكليفا لها ونوع مخالطة الرجال، ولا تأمن المفسدة من ذلك. وقد وقعت الآن المفاسد، لا سيما في موضع الزيارة كبيت المقدس وغيره، فالذي تجب القطع به ما نقولنا في هذا الزمان الفاسد. وأيضا فلا تجب الجمعة لئلا تتخذ أشرف البقاع موضع الفساد. وأيضا فلا تجب الجمعة على المريض ومن في معناه كالجوع والعطش الشديد والعري والخوف من الظلمة وأتباعهم. وفي معنى المريض من به إسهال ولا يقدر على ضبط نفسه ويخشى تلويث المسجد ودخوله المسجد، والحالة هذه حرام. ولو خشي على الميت الانفجار أو تغيره كان عذرا في ترك الجمعة، فليبادر إلى تجهيزه ودفنه. وأيضا فلا تجب الجمعة على مسافر ولا على مقيم في موضع لا يسمع النداء من الموضع الذي تقام الجمعة فيه، إذ لم ينقل أنه صلى الله عليه وسلم صلى الجمعة في سفر كفاية الأخيار. Ndugu yangu, akulipe Mwenyezi Mungu bora ya malipo. Jua kwamba ina Ijumaa sharti kwa kuzingatia kusihi na ina sharti kwa kuzingatia wajibu. Na imeitwa Ijumaa ni Ijumaa kwa sababu ya kukusanyika watu ndani yake au kwa sababu ya kile kilichokusanywa ndani yake miongoni mwa kheri. Ama sharti ya kupasa kwake ni Uislamu na uungwana na kubalighi na akili. Haipasi Ijumaa juu ya kafiri na mtumwa na mtoto mdogo na mwendawazimu na vile vile mwenye kuhukumiwa kwa kinyume cha mlevi. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ijumaa ni lazima kwa kila Muislamu ila katika watu wanne: mtumwa mwenye kumilikiwa na mwanamke na mtoto mdogo na mgonjwa. Ama mwendawazimu ni kwa sababu yeye si mwenye kukalifiwa na sheria. Na katika sharti za kupasa kwake vile vile ni wanaume na uzima na ukazi wa mji. Haipasi Ijumaa juu ya mwanamke kwa kwamba kutoka kwake huyo mwanamke kwenda Ni kumkaribisha mwanamke huyo, na ni katika namna ya kuchanganyikana na wanaume, na wala hayasalimiki mambo machafu kutokana na hilo. Na hakika imethibiti hivi sasa mambo machafu hasa hasa katika sehemu za ziara kama Baitul Maqdis na isiyokuwa hiyo. Ama lile ambalo linapasa kukinga kwalo ni kuwazuia wao katika hizi zama zilizoharibika kwa ajili yasije kafanya mawanja matukufu ni mahala pa maharibiko. Na vile vile haipasi Ijumaa juu ya mgonjwa na yule ambaye yuko katika maana yake, kama mwenye njaa na mwenye kiu kikubwa na mwenye uchi na mwenye kuogopea juu ya wenye kudhulumu na wafuasi wao. Na katika maana ya mgonjwa ni yule ambaye kuko juu yake kuharisha, wala hawezi juu kudhibiti nafsi yake, na anaogopea kutapakaza msikiti na kuingia kwake msikiti na hali ya kuwa hiari ni haramu. Na lau aliogopea juu ya maiti kuharibika kwake au kubadilika kwake, basi iwe juu katika kuiacha Ijumaa, basi ni kufanya haraka katika kumwandaza na kumzika. Na vile vile haipasi Ijumaa juu ya mwenye kusafiri wala juu ya mwenye kufanya ukati katika mahala ambapo hapasiki ulingano kutoka katika mahala ambapo husimamishwa Ijumaa ndani yake, kwa vile haikugulishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali Ijumaa katika safari. Kasome kitabu kinachoitwa Kifaya al-Akhyar. Wa shurutu sihhati al-jum'ati thalathatun: al-balad mislu kana au qaryatan, wa an yakuna al-adad 40 min ahli al-jum'a wal-waqt, fa in kharaja al-waqtu sulliyat dhuhra. والمراد بالبلد الأبنية التي يسكنها العدد الذين يصلون الجمعة، سواء في ذلك المدن والقرى والمقر التي تتخذ وطنا. ووجه اشتراط ذلك أنه لم ينقل إقامتها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا كذلك، ولو جازت بغير ذلك لفعلت، ولو فعلت لنقلت. ويشترط في الأبنية أن تكون مجتمعة، فلو تفرقت لم يكفي، ويعرف التفريق بالعرف. ولا جمعة على أهل الخيام وإن لازموا مكانا واحدا صيفا وشتاء، لأنهم على هيئة المستوطنين. ومن شروط الجمعة أن يكون ب40، وبه قال الإمام أحمد رضي الله عنه. وقال الإمام أبو حنيفة تناقض بأربعة أحدهم الإمام. وعن مالك روايتان، أحدهما مثل مذهبنا، والآخر أن الاعتبار بعدد يعد بهم الموضع قرية ويمكن الإقامة فيه، ويكون البيع والشراء كفاية الخيار. Na masharti ya kusihi Ijumaa ni matatu: majengo, mji ulikuwa au kijiji, na kuwa idadi ni 40 katika watu wa Ijumaa, na wakati pindi ukitoka wakati itaswaliwa hali ya kuwa ni adhuhuri. Na makusudio ya majengo ni majumba ambayo inaishi idadi ambayo inaswali Ijumaa. Ni mamoja ilikuwa katika hiyo miji na vijiji na sehemu ambazo hufanya ni miji. Na njia ya kushartizwa kwake kwa kwamba mambo yalivyo haikuhurishwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kama hivyo. Na lau ingelijuzu katika lisilokuwa hilo ingelifanywa, na lau ingelifanywa ingeligulishwa. Na ushartizo katika majengo ni yenye ni kuwa ni yenye kukusanyika, na lau yalitafanyika haitoshi, na hujulikana kutafanyika kwa ada. Na wala pale Ijumaa juu ya watu wenye mahema na ijapo walilazimiana na mahala pamoja wakati wa kusi na wakati wa kaskazi, kwa kwamba wao wapo juu ya kipambo cha wenye kutulizana. Na katika sharti za kusihi Ijumaa ni kuwa ni 40, na kwa hilo amelisema Imamu Ahmad, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Na amesema Imamu Abu Hanifa, inafungamana Ijumaa kwa watu wanne, mmoja wao imamu. Na zimepokewa kutoka kwa Imam Malik riwaya hii.
Moja yao ni mfano wa madhhabu yetu, na nyingine kwa kwamba mazingatio ni kwa idadi ambayo inahesabiwa kwao mahala hali ya kuwa ni kijiji, na kunawezekana kufanya ukazi ndani yake, na kunapatikana kuuza na kununua. Kasome kitabu kinachoitwa Kifaya al-Akhyari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hilo ndio ambalo limetufungia katika darsa zetu za mwaka huu. Nimetaja masharti ya Ijumaa. Ijumaa ina masharti biitibari siha, lakini biitibari wujub. Kitu kimoja ambacho kinaweza